Tafadhali, ili wa kwanza kupata zile update kali, video kali, fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali. Isho. Yeah, yes, brother. Yes, na leo informa wako nimekuletea update kali, yani shabiki wangu wa nguvu, shabiki wangu nambari moja, nambari uno, nimekuletea update kali, yani update kutoka Mambele, naongelea Unyamwezini huko Empire USA, United Kingdom, State of America. Yes, ni msanii Jay-Z anayekimbiza kwa pesa na mpenzi wake Beyonce. Jay-Z amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni, miongoni mwa Wanyarwanda wakidai ana asili ya Kirwanda. Gumzo hilo la mitandaoni lililotokana na wimbo wa mke wake Jay-Z, yani namwongelea Malkia Beyonce, aliouita Moody Forever, My Baby Father Bloodline Rwanda, akimaanisha baba wa mwanangu asili yake Rwanda. Ndio mstari ulo wakonga mioyo wa Nyarwanda kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba Jay-Z au Jigga ni Mnyarwanda. Je, unadhani Beyonce alikusudia kuchangamsha au kuchanganya mistari au ni kweli rapa huyo bilionea ni mwenye asili ya Kinyarwanda? Yes, na jarida la Instagram Rich List 2019 limetoa orodha ya watu 100 ambao wanaingiza pesa nyingi au wanaingiza mkwanja mwingi kupitia matangazo ya biashara wanayoposti kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii yani Instagram. Kutokea barani Afrika ametoka msanii au ametoka wasanii watatu waliotuwakilisha akiwemo Davido Mnyama Adeleke, ndio amekuwa msanii wa kwanza anaingiza pesa nyingi kupitia matangazo anayoposti Instagram, ambapo amekamata nafasi ya 38. Davido analipwa dola yani analipwa dola 74,000 sawa na milioni 170 za Kitanzania kwa kila tangazo moja analoposti katika Instagram yake. Pia katika orodha hiyo wapo wasanii kama Wizkid Dayo, Wizkid baba yao kwenye nafasi ya 46 na Tiwa Savage kwenye nafasi ya 48. Davido ndiye msanii mwenye wafuasi wengi zaidi katika mitandao ya kijamii ya Instagram na Twitter kutoka barani Afrika. Kwa sasa Instagram ana wafuasi milioni 11 huku Twitter akiwa na wafuasi milioni 5. Kwa ujumla orodha hiyo inaongozwa na Kylie Jenner, Ariana Grande na Cristiano Ronaldo katika nafasi ya tatu. Watatu wengine maarufu waliopo katika listi hiyo ni Kim Kardashian, Beyonce, Lionel Messi, Neymar Jr, Justin Bieber, Nicki Minaj, David Beckham na Ronaldinho ndo wanaongoza kwa kukimbiza top 10 ya marapa wanaoingiza hela kupitia Instagram zao. Yes, na pia msanii Davido ameweka wazi mpango wa kupata kolabo ya Justin Bieber katika albamu yake mpya. Davido alisikika akiongea na muuza dhahabu mmoja kuhusu wasanii wakubwa kwenye albamu yake akiwataja, yani kwenye albamu ya Davido atakuwepo Meek Mill, Quavo wa Migos na Justin Bieber. Hii itakuwa kolabo nyingine kubwa zaidi baada ya kutangaza ujio wa kazi yake na Chrisbrown mnyama mwenyewe Breezy Breezy.